Kliniki umetishia kuanza mgomo wa kitaifa siku ya Jumanne tarehe 23 wiki ijayo. Wakiongozwa na George Gibore ambaye ni katibu mkuu wa KUCO, wamesema kuwa walitoa notisi ya siku 21 kwa serikali ila hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa. Wamesema watatumia mgomo huo kuilazimisha serikali kutia sahihi rasmi mkataba wa maelewano ya utendakazi, yaani CBA.
That we gave 21 days with the expectation that if there is goodwill from the employer, they will call us, we sit down, sign the CBA with the Minister of Health, and also finalize the CBA with the Council of Governors, or even agree otherwise by virtue of on how to address our grievances. Because that has not happened. And we now have less than 7 days remaining. We must make it very clear that on 23rd at night, Mgomo itaanza. We will start a national strike that will affect all county government hospital and all national referral hospitals. This is a sensitization to the national government to take action, to the council governors to take action, and all the counties, and also specifically to Kenyans who depend on this facility to know that this will affect services, and they have a responsibility to take care of their patient. The common issues that we have are issues that we had previously agreed on a return to work in 2024, the specific July 8, 2024.
Kwa majina naitwa Martin Mwangangi, mimi ndio katibu wa chama cha maafisa kliniki, that is clinical officers Kitui County. Na siku ya leo Alhamisi tumekuwa na mkutano kuanzia saa 4 na viongozi wa jimbo la Kitui. Na ni muhimu kusema kuwa Kitui County iko na clinical officers karibu 200, lakini wenye walikuwa na mambo ambayo walikuwa wanataka kushughulikiwa, Kitui County imeshughulikia around 130 na wengine yamebaki yakitaka kushughulikiwa. Ndiposa leo tumetengeneza hiyo komiti ndogo kushughulikia mambo hayo, na ni matamanio yetu na matarajio yetu kuwa mambo haya yatashughulikiwa ndio kuzuia maafisa wa kaunti ya Kitui, maafisa kliniki wa Kitui kaunti ya Kitui kwenda katika mgomo kwa muda ujao.
Na wakulima wa